Bwana Shafi Dauda, tu enjoy tu bwana, dakika 90 tunazisubiria namna hii bwana. Bana, moja kwa moja kutoka Munich Ujerumani. Hii unaona ni hali ya wadau mbalimbali wa soka. Tumekutana hapa, watu wanapata misosi, wanapata nini, vinywaji na nini, yote ni maandalizi ya kuelekea uwanjani. Bana, kwanza unaonaje hali yenyewe ya Munich kuelekea mechi ya fainali leo? Wanacheza Paris Saint-Germain dhidi ya Inter Milan.
Kumewaka, na nafikiri tunachokiona tofauti hapa, pamoja na kwamba ni mechi kubwa ya fainali, lakini kuna vitu vingine vingi sana ambavyo vinafanyika kuzunguka mchezo wenyewe, sio ndio vizuri
Ndio. Ndio. Yenyewe ndio. Na hivyo ndio vizuri, yani vimewaleta watu pamoja kwanza.
Watu wengi wamekuja kutoka maeneo tofauti ya dunia nzima, wako hapa wana have fun, wana enjoy, na mpira ni sehemu tu ya package.
Ndio. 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 Maana dakika 90 tu zile.
Lakini muda mwingine wote kuna watu wako hapo siku mbili, watu wako siku tatu, mechi inaisha wanakaa siku zingine mbili.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hauwezi kusafiri all the way kutoka huko kote unakuja tu kwa sababu ya dakika 90.
Dakika 90 tu ndio.
Kwa hiyo nafikiri sisi tunajifunza hilo Kitenge kwamba mara nyingi sisi tunafoka sana kwenye pichi tu, magoli, mfumo, lakini kumbe mpira una wigo mpana.
Ndio, ndio. Basi. Una wigo mpana. Kwa mfano kama kule leo tunazungumzia kuna fainali inachezwa kule wapi Babati. Ilitakiwa watu kule yani Babati ile imeshamiri siku mbili kabla, yani watu wameuvamia ule mji, watu wanakula, wanalala, wana nini.
Yote imeshamiri kabisa.
Yani ile dakika 90 ile inakuwa ni sehemu tu. Ndio wenzetu.
Na kingine muona sasa, kwa sababu ile mashindano ya kwetu yenyewe na sponsor, lakini kikubwa ambacho kinakosekana hakuna activation.
Ndio. Ndio.
Yani inabaki mtu kwamba ni mdhamini ila haonekani amejiattach na kile kitu anachokidhamini.
Ni kweli.
Waangalie Heineken, kila sehemu unayoenda Heineken wana tukio, yuko DJ pale.
Angalia walivyo kila sehemu. Ndio. Ndio. Yuko DJ ndio.
Wako watu huku wametoka partners kutoka tofauti, kule sijui kuna malegendary, huku sijui kuna wasanii.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wanafanya activations nyingi kuelekea kwenye mchezo wa finali.
Mchezo wa fainali.
Leo tuko hapa, kila sehemu ukiangalia ni Heineken, na sisi tuko hapa Heineken ndio wametuweka.
Ndio, ni sahihi. Wametuweka hapa ndio.
Maana yake nini?
Kwa hiyo wadhamini wana kitu cha kujifunza kule nyumbani kwetu.
Kabisa.
Bana, leo ndio Inter Milan na Paris Saint-Germain. Unaweka wapi?
Ni mechi ngumu sana, finali ni ngumu, ila kwa sababu mimi mara nyingi sana zikiwa nacheza timu za Italia huwa mimi mara nyingi nabaki Italy.
Ndio. Italy.
Kwa Inter Milan Nerazzurri, mimi niko upande wao.
Mimi niko na Paris Saint-Germain, angalau waweke historia na wao.
Kweli.
Mpira nao nataka kuona timu nyingine nao zinakuja, sio zile zile tu.
Ni kweli, ni kweli. Lakini pia kumfurahisha mwekezaji
Mwekezaji sawa sawa.
nani Khelaifi, na akichukua hii itampa kidogo.
Ndio. Ndio. Itampa moyo mkubwa. Basi bana, sawa, tuko Munich na shughuli zinaendelea.
All the best.
Unaweza kuona shughuli mbalimbali kama unavyoona hivi, yani watu wana enjoy tu. Bana Shafi Dauda, tu enjoy tu bwana, dakika 90 tunazisubiria namna hii bwana.